Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tarehe ni 8 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama kawaida mezani hapa naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa ili gazeti lako linaanza kwa kutujuza kwamba alifungwa enzi za Nyerere akasamehewa na Samia. Huyo ni mwanajeshi aliyehukumiwa kifo, azungumza na wananchi akielekeza alivyomkuta tangu wakati wa marais Mwinyi, Mkapa, Kikwete na Magufuli. Okay, taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Gazeti lako la Mwananchi hapa bado inatujuza kwamba waziri acharuka bei vifaa kupaa, ni vifaa vya ujenzi, vyakula, vinywaji, aonya wauzaji akisema ni uhujumu uchumi, aagiza bei halisi ndiyo zitumike. Okay, hiyo waziri acharuka bei ya vifaa vya chakula kupaa. Huku nako Sabaya adai kuporwa mali na TAKUKURU. Okay, huyo ni Sabaya naye adai kuporwa mali na TAKUKURU. Huko nako maofisa polisi wanaodaiwa kuua kotini, hao ni maafisa wa polisi wanaodaiwa kuua sasa wafikishwa kotini. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako Samia asema acha sindano 6 ziarani Mara. Samia aacha sindano 6 katika wizarani huko mkoani Mara. Okay, ni zipi hizo sindano? Utaiona nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 40. Okay, na mezani na kuletea gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Inalo gazeti kurasa zake za mbele kabisa hapo linaanza kwa kutujuza kwamba kisa ubingwa mastaa 9 washtukiwa, Nabi awataja, aita kikosi kizito fasta. Okay, huyo ni Nabi asema kisa mastaa 9. Bila kusahau ligi kuu bara ni Mtibwa Sugar vs Yanga ambayo game itapigwa tarehe 23 mwezi wa pili katika uwanja wa Manungu. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Hapa anasema kwamba FIFA WC 2021 leo Jumanne ni Pyramids vs Al Ahly ambayo game itapigwa saa 1:30 usiku. Okay, na inapendeza. Huko nako Simba kunasemaje? Simba aseki kazi imeisha. Okay, na mko nako CR7 aibua gumzo Manchester United. Hiyo ni West Ham na Manchester zinatakiwa na nafasi ipi? Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18. Okay, na mezani na kuita gazeti la Habari Leo, Habari Leo Afrika Mashariki, kurasa zake za mbele kabisa nalo linaanza kutujuza kwamba serikali ya charuka bei ya vifaa vya ujenzi. Okay, taarifa nayo kiundani utaipata katika ukurasa wa 3. Huko nako Shahidi Mbowe alishiriki kikao cha ugaidi. Shahidi wa Mbowe alishiriki kikao cha ugaidi ni kipi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako Samia asema wananchi amkeni msitumike, aonya watendaji atarudisha mchaka mchaka wanyooke, hivyo atoa msimamo wa fedha za miradi udhibiti ufisadi. Okay, hivyo nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Huko nako Dr. Mwinyi akerwa na wananchi kucheleweshewa haki. Huyo ni Dr. Mwinyi akerwa na wananchi kucheleweshewa haki. Bila kusahau katika biashara Tanzania ya Rwanda yafika bilioni 635. Okay, na taarifa hiyo kiundani utaipata katika ukurasa wa 3. Gazeti lako la Habari Leo nikigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba GSM yajitoa udhamini ligi. Hiyo ni GSM yajitoa udhamini ligi. Okay, huko nako ubingwa Senegal usipime. Tukiona hapo katika habari picha, hao ni wachezaji wa Senegal wakiweza kufurahia baada ya kutoa hicho kikombe. Huko nako Matola asema Simba mambo bado. Hiyo ni Selemani Matola, kocha msaidizi asema Simba mambo bado. Okay, tukichana gazeti mezani.
Na kuletea gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku kabisa, kurasa zake za mbele nalo hapa linatujuza kwamba Samia ataka wakaguzi wa ndani kudhibiti mchwa. Okay, Taifa na kiundani utaipata katika kurasa wa pili. Uko nako kicheko kwa wawekezaji waitwa kununua hati fungani. Okay, na kunako viongozi wa Afrika walalamika wimbi la mapinduzi barani. Hao ni viongozi wa Afrika. Okay, na serikali ya charuka yaonya wazalishaji ni wa vifaa vya ujenzi, vinywaji baridi kutokana na kuadimika kupanda holela kwa bei ni baada ya matokeo ya utathmini yasema kunasababisha maumivu kwa nani? Kiundani zaidi hiyo Taifa na utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako Rais Samia ndasema neema kwa walimu yaja. Okay, Taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti lako la Majira nikiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linatujuza kwamba GSM yajiondoa udhamini mwenza ligi ya kuu NBC, ligi kuu ya NBC. Au ni GSM yajiondoa udhamini mwenza ligi kuu ya NBC. Okay, na mezani na kuita gazeti la Uhuru, Uhuru kweli daima, nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba naibu waziri Masanja akoleza moto wa utalii. Okay, huko nako mipango ya kukuza ajira nchini, hii hapa ni ipi? Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Uhuru ukweli daima. Hapa nasema kwamba ni Samia urais 2025, huyo ni Wasira asema wananchi Mara wanapongeza kwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na wanamuunga mkono. Hivyo wavutiwa na maadhimisho ya miaka 45 ya CCM kufanyika Mara ikiwa ni kumuenzi hayati Mwalimu Nyerere. Okay, naam. Huku nako Dr. Mwinyi atoa maagizo matatu siku ya sheria. Ni Dr. Mwinyi atoa maagizo matatu siku ya sheria. Rais Samia naye aigeukia TAKUKURU. Akageukiaje na imekuwaje? Hivyo Taifa na ukiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako TMA yatoa tahadhari kimbunga Batsirai. Hiyo ni mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania TMA yatoa tahadhari kimbunga Batsirai. Okay, gazeti la Uhuru kweli daima, tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Harmonize akimbilia kanisani. Okay, naam. Takwimu, Rais Samia ametaka miradi yenye takwimu itangazwe kwa Watanzania. Huyo ni Rais Samia atoa maagizo kwa wasanii. Okay, gazeti kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani amesema mjadala wa waamuzi ligi kuu. Huo ni mjadala wa kuhusu waamuzi ligi kuu, utaupata humu katika ukurasa wa 23. Kuna safari ya Senegal ilivyotimia mbele ya Misri. Okay, tukiona hapo katika habari picha, huyo ni striker, huyo kiungo nguli kabisa, huyo Mane wa Senegal akiweza kulibusu hilo kombe, huku striker mwenzake Mohamed Salah akiweza kumwangalia kwa mbali hapo katika habari picha. Okay, mezani na kuita gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba mchezo mchafu Ngorongoro. Ni mchezo mchafu Ngorongoro. Wanaharakati wahongwa kuhakikisha wanaiua Ngorongoro na Serengeti. Hivyo wanaharakati hao wa kimikakati wajazwa kuendesha magenge ya na kuyafanya mitandaoni karibu na vyombo vya habari. Kwa hivyo wanatumia kigezo cha Umasai umaskini kuzuia utunzwaji wa hifadhi ili kufanikisha mipango ya hifadhi za nchi jirani. Hivyo mzungu aliyeapa kuiua Ngorongoro akurupukia ashusha uzushi na uzandiki mitandaoni akitokea Ulaya. Okay, hivyo asasi ya kizalendo ya MEC, hiyo ni MECIRA, ya kaza msimamo, yasisitiza itasimama kidete kuwatetea Wamasai na kupigania uhifadhi na utalii ndani ya Ngorongoro.
Okay, hivyo wanahabari kitengo cha Oscar wapongezwa kila kona kwa uzalendo wao kusema ukweli juu ya ongezeko kubwa la watu na mifugo ndani ya Ngorongoro. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4, mchezo mchafu Ngorongoro. Hiyo ni habari ambayo imechukua kabisa kurasa wa mbele wa gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Huko nakosema Rais Samia aandika historia Bunda. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Lata Mangeshkar alitathminiwa kwa kiasi kikubwa. Huyu ni mwimbaji mtumbuizaji wa Kihindi Lata Mangeshkar baada ya umauti kumfika. Okay, GSM nao wajiondoa udhamini ligi kuu bara. Okay, hapa rais wa Senegal atangaza mapumziko ni baada ya kunyakua taji la kwanza la AFCON kwa kuibwaga Misri. Okay, mezani na kuta gazeti la Raia Mwema nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba kimeumana, huyo ni polisi wang'ang'ania mwili wa muuza madini kusubiri ripoti ya mkemia mkuu. Familia ya Charuka yatoa siku 3 yataka irejeshewe fedha za marehemu milioni 70. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa na hapa mswada wa kuwapa nguvu polisi wapita ni vipi? Taarifa pia kiundani utaipata katika ukurasa wa 4. Na huko nako kesi ya Mbowe, mpelelezi abanwa. Abanwaje? Taarifa nayo utaipata pia katika ukurasa wa 2. Okay, naam. Mezani gazeti lako na kuta gazeti la Raia Mwema, nikigeuza nyuma Raia Mwema kurasa za michezo na burudani, na tujuza kwamba AFCON 2021 ilikuwa vuta ni kuvute. Okay, naam, huko nako GSM yajiondoa udhamini ligi kuu. Hiyo ni GSM yajiondoa udhamini ligi kuu. Taifa leo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 19. Okay, katika habari picha hapa nasema ni Senegal AFCON. Ni Senegal AFCON. Mayele naye atoa tuzo mchezaji bora Januari. Huyo ni Mayele atoa tuzo mchezaji bora Januari. Mezani na kuta gazeti la Wamachinga nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa Wamachinga inatujuza kwamba serikali yaja na mikakati kukabili ongezeko bei vifaa vya ujenzi. Okay, gazeti la Machinga hapa nasema kwamba Rais Samia asema wakaguzi ndani ya TAKUKURU msisubiri CAG. Kwa hiyo awataka wafanye kazi zao za ukaguzi wa miradi ya maendeleo mapema kubaini kama kuna ubadhirifu. Hivyo akemea ucheleweshwaji wa miradi na kuweka wazi kinachosababisha hilo ni ubadhirifu na ubinafsi. Aagiza watakaoshindwa kutumia fedha kwa kipindi cha miezi 6 hadi mwaka zirudishwe hazina. Okay, Rais Samia asema wakaguzi ndani ya TAKUKURU msisubiri ripoti ya CAG. Okay, huko nako Majaliwa aongeza kikao kamati ya kitaifa ya sensa. Okay, naam. Stephen Wasira wanaotaka urais 2025 wasubiri. Okay, hiyo ni Stephen Wasira. Okay, naam. Gazeti la Wamachinga nigeuza nyuma kwa upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba GSM yajiondoa udhamini wa ligi. Hiyo ni GSM yajiondoa udhamini wa ligi. Huko nako Simba watamba kiko wapi sasa? Bado 5 tu. Okay, huko nako Mayele mchezaji bora wa mwezi. Huko nako Sako Bwalya waundiwa Zengwe Kafu. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti ndio siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa pili mwaka ni 2022. Hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili utakuwa wa kwanza kabisa asubuhi na mapema mubashara kuweza kupata hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Na kama hivyo kawaida, sisi kila baada ya saa moja kazi yetu ni kuweza kurudi kukuletea wewe taarifa ya habari, kukujuza kile kilichotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyokuwa tulivu kabisa. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.